Bana, inakuwaje? Hello, straight kabisa kutokea Bujumbura, Burundi. Na leo tumeingia ndani ya mkoa wa Rumonge and of course kwa ajili ya kitu kimoja kizuri kikubwa ambacho utakuwa unajiuliza kwa uzuri kwamba why tumeamua kufika ndani ya mkoa wa Rumonge. And of course kuna vitu vingi sana ambavyo viko kwenye nchi zetu za Kiafrika na zinawapa faida wageni ambao wanakuja kutembelea kwenye nchi zetu za Afrika ikiwa sisi wenye asili yetu hatuvitambui. Unaelewa nini kuhusiana na neno mashua au maji ya moto yaliyoko ndani ya mkoa wa Rumonge ndani ya nchi ya Burundi? Ndio kitu ambacho kimetufanya kufunga safari kutokea Bujumbura na tayari kudondoka hapa Rumonge kwa ajili ya kufanya utambuzi wa maji ya mashua, maji ya moto ambayo yanatoka milimani bana. Mwenyezi Mungu ana karama yake, lakini akifika chini anakuwa ya moto. Sasa sijui huko milimani anakuwa anapashwa na nini au vipi? Tupo direct kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Rumonge. Lengo letu zuri kabisa ni kupiga naye story aweze kutufahamisha yeye anafahamu vipi, lakini pia wanapataje faida kutokana na haya maji, yameingiza fedha kiasi gani kwa serikali na watu wanapataje faida ikiwa ndio walengwa wa mji huu wa Rumonge. Naitwa Traveler Bank kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kutokea Dar es Salaam Tanzania, kodi ya 255 mpaka 257 Burundi. And this is how we do. Fuatilia pia kwenye Instagram page yetu Nicko TV_entertainment, lakini pia kwenye channel yetu ya YouTube ya Nicko TV inakuwa ni mzuka kilo safi. Subscribe, comment, like na kushare popote pale worldwide. Twenzetu kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, alafu tupige naye story vitu vingi sana. Yo my man Chris behind the camera, and this is how it's getting down. You already know. Acha nikuvute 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 mwanangu, twenzetu twenzetu. Ojambo, wewe unaitwa nani?
Naitwa Bekele.
Bekere.
Yeah.
Ni mkazi wa Rumonge?
Yeah, mimi naishi mu Rumonge kabisa.
Unaishi Rumonge?
Yeah.
Okay, wewe unafahamu nini kuhusiana na maji ya mashua?
Maji ya mashuha ni maji ambayo yani ukiwa unayaoga kabisa yanakuwa yanasaidia mwilini kwanza.
Yanasaidia mwilini.
Yeah.
Yanasaidia nini na vitu gani mzee wangu?
Sasa kama wale wanakuwa wagonjwa mara nyingi huwa wakiyaoga wanapona kabisa.
Unapona kabisa?
Yeah.
Kweli?
Wanapona kweli, wanapona.
Okay. Uko ofisini hapo kwa mkuu wa wilaya, umekuja kufuatilia nini leo?
Hapana, mimi nimekuja kupiga picha huyu, mimi natumikia hapo kwa secretariat.
Okay. Hao ni watu ambao wanafanya kazi pembezoni na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Rumonge. Sasa nimekuambia tunakwenda ndani. Hili ni eneo zima, ofisi zima. Unaliona vizuri, linapendeza. Acha tuzame ndani alafu tupige story. Mengi zaidi yanakufuata, so chill na sisi. Yo, Nicko TV, we on air.
Hapo tuko katika parking nzima ya Rumonge, yani hapa anamaanisha gari zinatoka mjini kati Bujumbura zinaelekea Rumonge na zingine zinatoka Rumonge zinaelekea Bujumbura, ndio sehemu hii. Yaani kuna nafasi, kuna watu wengi zaidi, watu wengi sana wametanua. Sasa shughuli ambayo tunaleta hapa, tunakuja kuzungumzia sehemu moja wanapata kumashuha. Yaani sehemu kuna maji ambayo yana moto. Wanazungumzia kwamba maji haya yana manufaa katika mwili wa binadamu, katika maisha ya binadamu. Pia wanazungumzia kwamba yanaondoa mkosi, vitu vingi sana maji wanazungumzia. Sasa tuko sehemu hii, inabidi tuwatafute wadau hapa Rumonge waweze kutuambia mawili matatu kwa kitu ambacho wanachokifahamu kuhusu haya maji au vipi? Sasa tupo pamoja kwenye Nicko TV, usisahau chini kusubscribe. Ni Pendrick on the mic, niko pamoja na Traveler Ben toka Seal Classic kama kawaida. Mambo yanaenda ya kufresh. Ngoja tafuta watu wawili, watu watatu naweza nikawahoji hapa, afu tunaenda kazi au vipi? Ngoja naweza na kaka mmoja hapa namuona ametulia sehemu moja, sijui ndo kazi yake anafanya mabeskeli au la. Vipi kaka, kinakuwaje?
Bwana poa sana.
Fresh lakini.
Ya na fresh tu.
Leo kwenye parking ya mabeskeli, wewe mwendeshaji wa beskeli hapa?
Bwana mimi si mwendeshaji.
Unafanya kazi gani hapa?
Mimi sina kazi yoyote, ila nilikuwa nimepita tu kama mpita njia vile.
Uko kwenye mishemishe ya maisha nini?
Mishemishe tu ya maisha.
Yes, hapo Rumonge kuna kitu ambacho kinazidi kuzungumziwa sana, kitu ambacho kinafanya mkoa mzima unakuwa maarufu sana. Au vipi? Kuna maji moja wa sehemu wanaita Kumashuha. Hiyo sehemu unapafahamu?
Ndio napafahamu sana.
Unapafahamu sehemu?
Ndio.
Ya tungependa labda utuambie in short yale maji yana manufaa gani katika mwili wa binadamu?
Naam, yale maji huwa wanazungumzia mambo mengi sana. Kwa sababu wanasema kwanza, moja wanasema yanaondoa mikosi. Alafu huwa pia vile vile yanaondoa michoko kwa watu ambao walishakuwa sasa vile nasema walemavu vile, yanasaidia walemavu. Ya kitu kama hicho kwa njia moja ama mbili, hiyo wanazungumzia kwamba yanachangia sana katika masuala ya matibabu vile vile.
Wewe ushawahi kufika kule?
Ya nishafika.
Vipi wewe wakati unafika umeona mabadiliko gani katika mwili wako?
Mabadiliko yalikuwepo mengi. Nilifika kule kusema kweli, kwanza moja nilikuwepo mchovu mchovu vile.
Alafu nilipofika yale maji nilivyoyaoga, kwanza sikuamini. Kwanza ni maji ambayo yana moto sana, yana moto kabisa. Kabisa, yani yana moto. Yani kwenye jua, kwenye baridi moto. Kwa hiyo nilivyoyaingia na kuyatumia yale maji kabisa, niona tofauti katika mwili wangu, yani tofauti mkubwa sana. Uchovu niliondoa uchovu, michoko yote ilikwisha.
Unaposema yana moto tena moto sana, anaweza kaunguza ngozi yao.
Kiukweli kuunguza ngozi haiwezi kuunguza ngozi, lakini ikawa ndio tu ya kwanza umeingia au utatamani kukimbia kabisa. Kabisa.
Yasha, tuseme asante sana kaka. Tulikuwa tunaongea na nani hivi?
Hapa unaongea na Papaido.
Papaido.
Ila jina maarufu wanapenda kuniita Bilionia.
Bilionia.
Yeah.
Bilionia.
Naam.
Yeah, penzi watazamaji wa Nicko TV, namaliza kuongea na Papaido Bilionia. Ngoja nitafute mwingine mtu mmoja anaweza akatuambia naye pia utofauti wa vitu ambavyo Papaido ametuambia. Twende kazi mzazi. Sasa ngoja tuendelee hapa, na ngoja ifike, kuna wasema unaona kuna magari hapo, sijui una yani garage hapo watatengeneza magari. Ngoja niongee na vijana hapa inakuwaje, nijue wanasema kuhusu yale maji wanazungumzaje au vipi? Inakuwaje wazee? Safa lakini. Poa, ni mpango mzima.
Kabisa mpango
Naona gari nyingi sana mnafanya kazi.
kama kawaida.
Eti.
Eti
Unajua unaitwa nani?
Idi.
Idi. Wewe ni fundi.
Idi Mauzo, mimi ndo fundi wa garage.
Yaani Idi mauzo maana yake hata kupitia kazi yako ya ufundi wewe mauzo hapa.
Ya ndo jala, yani ukiuliza jala mtaani Idi Mauzo yani. Kwa hiyo
Idi, ngoja nikuulize maswali mawili, maswali matatu. Ushaona? Kuna baadhi ya watu wanakuja mjini wanazungumzia maji ya mashua. Hayo maji unajua, ushawahi kufika sehemu hiyo au?
la ndani ya maji sijapafika hata eko, lakini baadhi ya story nasikiaga, story nasikiaga.
Historia gani ambazo unazo kuhusu yale maji?
Sawa sawa, story ambazo nazisikiaga, kuna watu wanatoka hapa wanafuata yale maji kwa kisa wanavyosikiaga wanavyosema yale maji ya kwanza ni mazuri. Uzuri yale maji wanasema yanondoa mikosi ya mtu. Umeshaona kuna wale wazazi wale ambao wana vidonda vidonda nini, umeshaona. Sasa waga yale maji na kuna dawa fulani kwa mle ndio kwa ndio wanasafisha mle, umeshaona. Kuna mtu tu anapenda tu bango ya minende tu, unaona mambo ya enjoy tu, umeshaona. Anafika kula na enjoy kweli nini fresh, mazingira pale alipoona papenda, umeshaona. Ila kwa mimi sijawahi kweli, lakini ndo na sasa ndo story ambayo nasikia sana hii.
Katika hizo story ambazo unazisikia, story ambazo watu wanasema zinaondoa mikosi, sijui watu zinapona vidonda, kuna mtu ambaye ushawahi kushuhudia hicho kitu kimemtokea?
Ya, nishamshuhudiaga, lakini kwa sasa hivi aliteremka Bujumbura yani.
Yaani una uhakika na hicho kitu ambacho unacho?
Ndugu yangu mimi na uhakika ni juu ilibidi kwa mganga na ndo alimwambia hivyo yani. Aende kule kwa ile maji au asafishe kidonda chake, umesha akishatoka huko afika huku anatumia, lakini pako pesa ni sio unajua tena yeye. Ndio kwa akisema kula kisafisha fresh nini na afika hapa, mimi nishuhudia kweli mguu kapona.
Asante sana.
Ndio maana yake.
Ngoja tuzidi kuongea na wengine. Naona brother yako ametulia kama yuko busy. Kaka inakuwaje?
Kama kawaida nipo yani.
Lakini jifunze kazi basi.
Jamaa si unajua tena yani ukikaa pamoja na kupa yani spano napiga yani.
Eti.
Ya, si unajua.
Yeah, kaka unaitwaje?
Mimi naitwa James yani.
James.
Ukipenda hapo garage unaitwa Jabi yani. Ila jina la mitaani James yani.
Jabi. James.
Kama kawaida yani.
I say inaonekana kazi kama iko kwenye damu.
Ndugu yangu yani kuful makeke yani.
Eti.
Yes, unajua tena. Niambie.
Yeah, brother, kuna baadhi ya story ambazo zinazidi kupita mtaani hapa hadi nchini Burundi zinazidi kuzungumziwa kuhusu haya maji ya mashua.
Ndio.
Haya maji unayafahamia?
Ndugu yangu mimi maji ni ya kutia yani.
Eti.
Na siku fulani nilipita kule nikawa nimefika wengine mzee. Kwamba ile ni migundo inamuuma sana, unaona? Ikabidi mimi niko driver yani. Nikachukua ile jamaa kamweka ndani ya gari kwa tumesema naye tumefika kule. Ule mzee akawa ameingia ndani ya maji yani. Akamwambia kama maji kabisa yale ni masafi yani ana relax. Kama yale maji yanatibu. Lakini baada ya kama sekunde 3 4 5 hivi naona ule mzee kakaa maji kabisa kimya.
Tulia.
Kasa mtu bwana kakaa kimya sana, Mungu kuna kitu gani? Kuna tukamzua mle tumepeleka paka akatambia haya maji haya kabla hajazoea huwa analeta kwanza njaa. Unaona bwana? Kamba ni kabla yote kwanza mpeni chakula. Akamwambia hapana, chakula kumbe hakuna. Ikawa basi mtafutie maji ya baridi kwanza anywe, tuone kama anaweza akapata nguvu yani. Ule mzee tulipomtafutia maji kwa kweli akawa amejisikia afadhali, tukamweka ndani ya gari kwa tumemrudisha. Lakini sikufuatilia huyu mtu kajua labda ni aje sasa maendeleo yake aliendelea alipona ama je yani mpaka sasa kama sijasikia matokeo ya ule mzee. Lakini nasikia maji kama yale ya mashua yanatibu kabisa.
Unaposikia kama maji yanatibu, hayo maji ya mashua, basi kuna baadhi ya watu basi ushawahi kuhudhuria na ukahakikisha kweli anakuambia mimi nimeenda kwenye maji nilikuwa na matatizo yangu fulani, kama watu wanasema eti anaondoa mkosi. Kuna mtu ashakwambia ameniondolea mkosi?
Ndugu yangu, yani ile swala la kuondoa mikosi watu wanazungumzia sana, ila sijawahi kushuhudia. Watu wanazungumza tu wengi sana mitaani kwamba haya maji yanatoa mikosi, maji yanaumi, sijui anatibu miguu, sijui anatibu sijui mambo mengi kemke, lakini sijawahi kushuhudia mtu kaingia mle eti akatoka akajisema mimi hapa sasa, yani imekuwa nganga, sijasikia yani. Yeah, ila kwa kusema watu kuingia maji kwa sababu kwamba haya maji yanatibu sijui nini, watu wanazungumzia tu wengi tu yani.
Lakini naona kuna baadhi kunaweza kuwa kuna ukweli wake, kwa sababu hata baadhi ya watu wengi wanazidi kwenda kule. Inaonekana hicho kitu kuna ukweli.
Kwa kweli masuala kama hayo watu ni full makeke kuingia kwa yale maji, na lakini kwa kisi ninavyoona mimi kadiri ya uwezo wangu wa maono wangu wa macho naona kama yale maji yanaweza kuwa yanatibu, kwa sababu watu wanatoka Bujumbura, watu wanatoka sehemu gani huko, wanaposikia mashua watu wanakuja ni kama Jumamosi, Jumapili watu wanakuwa ni nyomi pale yani, unaona. Sasa sijui kwa kweli haya maji vipi, yani mpaka sasa sijazoea yani kasema kwamba haya maji yanatibu ama hayatibu, akiwagiza wanavyozungumzia yale maji yanaona kama yako sawa.
Unajua hata kutesti nao ukaogelea pale.
Ndugu yangu nishapiga mbizi nikazama mpaka chini, lakini mwanaume la, yani niunguza wewe. Acha kabisa.
Aisee, pole sana.
Acha kabisa. Mimi yani nipiga kwa nimekasema haya maji vipi haya? Mimi kwanza kuingiza miguu ndani. Kasema haya maji.
Ulijisikiaje ulipotoka ndani ya yale maji?
Ndugu yangu, yani joto ile ndio linazidi yani. Mwili wote unafunguka yani, kasema maji bila shaka. Kwa mazungumzo nayosikia, haya maji yanatibu ndugu yangu. Yanatibu kabisa. Mimi kuhisi nilivyoingia mgari, jasho zimenifurumia kifuli kibao yani. Kasema haya maji dawa tu haya. Tunajua tena yani.
Yeah.
Ndio hivyo yani.
Yeah, asante sana, asante sana.
Na hamna tatizo bro, na sisi tunashukuru sana kwa kama kawaida ndugu yangu, na mwe mzidi kupiga kazi.
Zidi kupiga kazi. Mimi na gari yangu ya mguu nitakuletea unitengenezee.
Yani miguu hiyo peleka kwenye kusudi ile ndugu yangu anachomelea.
Bwana, aisee wapenzi watazamaji wa Nicko TV, zidi kusubscribe pale tunaongea na baadhi ya watu mafundi, Mafundi mechanic hapa, afu brother anachangamsha sana huyu. Eti. Yeye msacha tuseme asante sana ni. Kila heri mzazi. Poa.
Oi, kama sebureni hivi tunapanda ngazi juu kwa mheshimiwa. So let's go. Wakati tuko nje nilikueleza nikakujuza kwamba tunaingia kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Rumonge kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na masuala ya mashuha, na kama ambavyo watu wengi zaidi wamekuwa wakijaribu kuelewa lakini si kwa undani. Sasa mashuha yapo ndani ya wilaya hii ya Rumonge na Rumonge ni mkoa. Na niliyoko naye hapa ni mkuu wa wilaya hii ya Rumonge ambayo iko ndani ya mkoa wa Rumonge. Hapa ni ofisini kwake. Acha tupige naye story mbili tatu, atujuze kwa ufanisi mzuri yeye anaelewa vipi kuhusiana na hayo maji, lakini pia faida zake, lakini pia wanajamii wanafaidika vipi kuhusiana na hayo maji, na vipi kuna fedha za kigeni ambazo zinaingia kwenye taifa hili kutokana na maji yale ambayo watu wanayazungumzia kwa wingi. Mheshimiwa, habari yako?
Nzuri sana.
Salama kabisa.
Salama salimini.
Sisi Kiswahili au Kitanzania tungeanza kwa kusema heshima yako, yani maana yake ni shikamoo. Kwa Burundi tunasemaje?
Kwa Burundi ni mheshimiwa salama na shikamoo inatumika kawaida.
Kumbe na shikamoo inatumika.
Inatumika ni Kiswahili.
Okay, basi hapo mimi nilikuwa sijafahamu. Inawezekana labda kutokana na lugha yenu ambayo mnazungumza. Moja kwa moja leo tumekutembelea ofisini kwako, lakini kubwa zaidi ikiwa ni kutaka kufahamu namna ambavyo maji haya ya mashuha yanazungumziwa na watu, ikiwa ni kwamba kuna watu wengine hawaamini kabisa. Unaweza ukatupatia japo historia kidogo in brief, haya maji yametokana na nini, yalianzia wapi na lini yaligundulika?
Kiufupi haya maji ya mashuha ni maji ya moto, ni kama chemchemu inatoka katikati ya milima tofauti, iko kwenye kata tunasema kusema kata ya Mgara, katika wilaya ya Rumonge, tarafa ya Rumonge. Hayo maji watu wengi wamezaliwa wanayaona.
Okay.
Wamezaliwa wanayaona, hakuna mwenye anaweza kutoa story eti haya maji tuliyakuta yako hivi. Kila mtu alianza kuishi Mgara aliona hayo maji.
Okay.
Na wazungu walikuja miaka dahari nyuma sana, Wabelgiji walikuja, yale maji yalikuwa pale.
Okay.
Sasa kusema ufafanuzi wa kusema gisi maji yalianza ni vigumu sana, lakini chenye tunaweza kusema ni gisi wanasayansi na teknolojia wanavyosema, mara nyingi huwa katikati ya mlima Kunakuaga moto, ule moto ukishasambaa mara nyingi panatokaga hivyo vitu viwili. Mara nyingi volcano na mnazijua mara nyingi, alafu kama hapa kutoka volcano panatoka maji ya moto. Hiyo ni vitu viwili vinaweza kusababisha maji ya moto yapatikane, ndio tunaita mashuha huku kwetu. Sasa hayo maji tuyapata katika hiyo njia, njoo maji yako hapa Rumonge ni maji mengi, tunaweza kusema kama Burundi nzima, hayo maji njo yako mengi sana zaidi ya ingine mikoa ingine mawilaya yote tuko nayo hapa Burundi. Burundi pako fasi tatu tu. Pako hapa Rumonge, pako Bururi, pako na mkoa wa Cibitoke. Hapo pote sasa ni fasi tatu, lakini yenye yako na kazi kubwa sana ni haya maji yenyewe tuko nayo hapa Rumonge. Tulijaribu kutengeneza. Tutaongelea kivingi sana cha gisi maji yanatibu watu wengi sana, faida yayo maji kwa serikali, kwa raia, kwa njia zote. Kwa kifupi sasa tukienda kwa gisi yanatibu hayo maji. Ni maji yanasaidia sana katika huyu ugonjwa wenye kwenye ukoba, mara nyingi yanasaidia. Kingine cha pili, huyu ugonjwa wa kwenye makunjio ya miguu ya mikono, kwenye joint ya mwili, mara nyingi yanasaidia. Kingine nacho kama mtu anaumwa pressure, kama mtu yuko na pressure ameshakuwa paralyzed, mara nyingi unakutana mtu amekuwa paralyzed juu ya pressure. Mara nyingi wanakujaga pale wanatembea na mafimbo, wanatoka pale wanajua wanatambuka wenyewe bila kukamatiwa wala kufanya fimbo wanaacha pale pale. Kingine nacho ni wenyewe wako na tatizo la sukari. Mwenyewe yuko na tatizo la sukari anaweza kukamata wiki moja, wiki mbili. Tumeshashuhudia kuna wenyewe walipelekwa China, wakapelekwa India, wanataka kukatiwa miguu, lakini wakamwambia kuna maji ya moto yako Rumonge, wilaya Rumonge, nendeni mkakoge yale maji atawasaidia. Wengi walikuwa na vidonda vikubwa vikubwa, hivyo vidonda wanasemaga ni vidonda sugu. Mara nyingi sasa hivyo vidonda walikuwa wanatoka pale, akiingia watu wanaogopa, wanaona huyu mtu kabisa anaenda kuwamaliza watu, lakini gisi watu tulikuwa tunaonana nao wanawaelekeza, unakutana kwa siku ndogo sana, wiki moja, wiki mbili, vile vidonda sugu vinakwisha. Kuhusu sasa sukari, mtu akifika kwa hayo maji ya moto tunaita maji ya mashuha, sukari inashuka sana. Wenyewe watu wengi tumeshashuhudia walikuwa wanaumwa sukari, sukari inarudia kwenye kipimo kizuri sana. Sasa tunaweza kusema kabisa ni kitu kinasaidia sana. Hayo maji yanasaidia kama mwenyewe mtu anaumwa macho. Macho ya macho tunajua vizuri, ukikoga ile maji ya moto, ukifungua macho, ukitizama pale yanaumiza mwanzo, lakini ukiendelea jinsi unakuwa unaendelea. Kama hivi mimi nilikuwa nauma macho, lakini hivi kwa sasa sivai tena madineti. Sivai tena miwani.
Sasa mheshimiwa, ukizungumzia katika hali ya matibabu ambayo maji hayo yanatoa, hakuna watu ambayo wanaweza wakayahusisha maji ya mashuha na imani za kishirikina?
Watu wengi sana wanakuwa na zile imani za kishirikina na kuna watu wanatokaga za Kigoma, wanatoka wapi, wanakuja kuchota yale maji ili wayapeleke wayatumikishe vingine vitu tofauti vya kishirikina. Hivyo tunaweza kusema kabisa wengi washirikina wanakuwa wanatumikisha hayo maji, lakini mara nyingi tunawaziwia. Lakini kama ni mtu anachota kandoo kamoja, anaenda, huyu hatuwezi kumziwia, ni maji kama yangine mtu anaweza kuchota anaenda kukoga. Lakini mara nyingi tukiona amechota tunajua kama yuko na lengo, anataka kutumikisha hayo maji. Kuhusu sasa kiuchumi, tunaweza kusema hayo maji yanatusaidia sana. Mwanzo tulikuwa hatujajua kama nafasi ya kutembelea kupata starehe, kukoga, kujitibisha. Mwanzo tulikuwa tunaingiza shilingi pesa ya Marundi 250,000 kwa mwezi.
250,000 kwa mwezi. Ikiwa kwa kila mtu anatumia kiasi gani?
Kwa kila mtu hapo tulikuwa tunatumia 500 kwa mtu. Unakutana mara nyingi watu hawaji kwa wingi, juu alikuwa hajui faida ya hayo maji. Lakini nyuma tulishapata utafiti wa waganga na wengine, tukapita tunaparekebisha vizuri. Baada ya kurekebisha hivi kwa mwezi tunaweza kuingiza milioni 6, milioni 7 kwa mwezi.
Kutoka kwenye 200,000
250,000 ya Marundi tunaingia kwa milioni 6 au milioni 7 kwa mwezi.
Ikiwa kwa mmoja analipa kiasi gani?
Hivi kwa umoja analipa 2000, wengine 3000, Jumamosi na Jumapili mtu analipa 3000 hivi, lakini siku kawaida ni 2000. Sasa kabla ya kusikia kama hayo maji yanatibu watu hivi wengi wanakuja eko. Tunapata wa raia wengi wanakuja kukoga, wanatoka mikoa tofauti wanakuja kukoga yale maji, tunaingiza pesa nyingi sana. Na kingine nacho tunapataga pesa za watu wa kutoka nje. Tuseme mtu akitoka nje ya nchi, tunamhesabia faranga 10,000, idadi kama shilingi 8 9 hivyo za Matanzania, au kama ni mzungu ametoka nje tunamlipisha $10. Hivyo sasa vinasaidiza kuingiza kiuchumi katika wilaya, na tena tunajisaidiza katika maendeleo tofauti.
Sawa, sasa tunataka kufahamu mheshimiwa, umezungumza faida nyingi, umezungumza malengo yenu mengi sana kama umeparekebisha. Serikali ya Burundi kwa ujumla imeparticipate vipi kuhakikisha kwamba sasa haya maji yanajulikana kitaifa na kimataifa zaidi, ili kusudi watu ambao wanatoka kwenye mataifa au mabara yetu yanayotuzunguka hapa Afrika Mashariki, kwanza tukianzia kwa Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, ukienda labda Zimbabwe, Malawi, wayajue na nchi zingine. Serikali ya Burundi inachukua jukumu gani kuweza kuona sasa inayatangaza kimataifa zaidi?
Kiufupi kwa serikali ya Burundi, kwa sisi hapa kwenye nchi yetu ya Burundi, serikali mara nyingi hiyo ni fasi ya watu wanatembelea, hii wilaya yetu ya Rumonge njo inahifadhi hiyo fasi. Sasa ni wilaya kujituma kutangaza. Tuliwahi kuleta radio ya Voice of America wakapitisha iko na mavideo wakapitisha, lakini ilikuwa sio vitu ya hatari sana. Wenyewe ndio walisikia watu wanatapa, wakapita wanakuja kukamata mavideo, makamera, wakauliza watu, wakagisi au maji yanatibu vitu vingi sana. Kiserikali, serikali wanatutumiaga watu tu wanatizama gisi au maji tunakamata, tusiharibishe fasi eneo watu wanateramia wanakuja kujitibisha. Njoo cha muhimu serikali inafanya nao kutangaza ili watu wa East Africa au wa Afrika nzima wajue hayo maji. Mara nyingi vinaombaga uwezo mkubwa sana, na serikali mara nyingi ilishatupatia sisi wa mawilaya, wakuu wa wilaya njo tujisaidie si wenyewe kufanya mapublicity na juhudi zetu binafsi ili tuweze kujulikanisha hiyo sehemu.
Juhudi zenu binafsi.
Naam.
Sawa, vizuri sana. Na katika juhudi zako binafsi na sisi wenyewe pia tunashukuru kwa sababu umetuita leo hapa kutoka huko tulikotoka. Mimi natoka Tanzania kufika hapa kwanza pia nimeshangaa sana. Lakini kitu cha tatu, kwa sababu leo tunahitaji tufike pia kwenye eneo hilo la mashua, tunahitaji tuoneshe watu ikiwa ni Watanzania na Waafrika Mashariki kwa ujumla waone eneo lenyewe, ili kusudi tusikuchoshe wewe sana. Tutakapofika kwenye lile eneo nafikiri tutajionea mengi zaidi na eneo la pale na watu na wakazi pale. Nataka nikupe hongera zako na sifa za dhati sana. Umekuwa ukifanya kazi kwa bidii sana, mimi pia nikiwa nikiona, na tunaamini hata Mheshimiwa Rais ambaye ni hayati amefariki dunia, Mheshimiwa Pierre Nkurunziza aliwahi kukutunukia tuzo mbalimbali. Inakupa motisha gani sana kwa wewe kama Mheshimiwa Rais anakupatia tuzo namna vile?
Kupata tuzo kwa rais sio kitu chepesi. Tuko mawilaya 119. Mwaka juzi nilitoka katika mawilaya 119 nikatoka wa pili. Mayale mawilaya yametumika vizuri zaidi ya zingine wilaya. Huu mwaka tumemaliza nitoka wa 4, na penyewe nilipata tuzo. Na mwaka wa juzi mwaka 2017 niliwahi kutoka wa kwanza Burundi nzima katika mawilaya yametumika vizuri. Kwa kwangu kinanipa sifa kubwa sana. Na kingine kinanipa bidii ya kutumika, kuendelea kutumika zaidi ya ile kazi nilikuwa natumika. Cha kwanza ni kusogelea waraia, ndio kitu cha muhimu. Na tena kujua hii kazi tuko emo, unaweza kuwa uko unaitumika leo, kesho unabadilishwa. Ni napashwa ukitoka katika hii ofisi ukienda mjini watu wakuone kama vile vile walikuwa wanakuona zamani ukiwa ofisi. Ndio lengo sasa letu katika kazi zetu tuko tunafanya. Unafanya kazi ili kesho ukimaliza hiyo kazi watu wakuone kisimpo. Ndio gisi tunapenda katika ukiwa mwa hii siasa, unapashwa kuwa hivyo. Kama hauko hivyo utamaliza kazi leo, ukifika mjini watu wote wanakutupilia, wanasema ule jamaa alikuwa ofisini hayuko vizuri sana.
Sifa zako zinatembea sana mitaani hapa Rumonge, kila mtu kwa nini?
Mi sioni vizuri chenye wanatizama, ni ule ukaribu wao niko nao kabisa. Njoo naona njoo cha kwanza naweza kusema niko na ukaribu nao. Kingine nacho najisogeleza sana na nasogelea sana watu.
Okay.
Njoo kiachie ufupi.
Unaamini kwenye vijana?
Vijana ninaamini sana, nawapa priority sana.
Unaamini sana. Unawapa priority. That's why wanakuzungumzia vizuri.
Asante sana,
Hizo ni salamu zangu kwao, nimeamua kuwawakilisha wao wote kufikisha. Lakini mheshimiwa, jengo lako zuri sana hapa ofisini kwako pazuri.
sio zaidi.
Pazuri bwana. Nimepita ofisi mbili tatu japokuwa sio zote.
Naam,
Nikaona kweli ni ofisi imekamilika, lakini tungefurahi kama pia na wewe ungeweza kututembeza baadhi ya ofisi mbili tatu, tukajifunza pia, huenda labda kwetu mfumo wetu wa Tanzania uko tofauti na mfumo wa Burundi, na sisi pia tukaupeleka Tanzania.
haina shida, tunaweza kuwatembeza.
Asante sana bwana. Hebu acha tutembee kwenye ofisi mbili tatu za mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Rumonge, alafu tukitoka hapa direct tunakupeleka Mashuha moja kwa moja ukaone yale maji na eneo zima kwa ujumla. Mimi naitwa Traveler, niko na mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Rumonge, tuko Burundi. Sawa eh? Twende. Tunaelekea ofisi nyingine.
Hii ni ofisi hii, tuiache kidogo.
Yeah, tumetoka reception, mapokezi.
Kutoza ushuru.
Ofisi ya kutoza ushuru.
Ushuru.
Pale palikuwa mapokezi, hapa ushuru.
Ushuru.
Okay.
Hapa ni kama mwenyewe yuko na kiwanja, anataka kuiandikisha kiwanja, anakuja mwa hii ofisi, wanamtizamia kila kitu, wanamtayarishia, wanamuonesha kama karatasi, kila karatasi zinaoneshwa. Na hizo karatasi kama uko nazo, unaweza kuzitumia katika kuomba mikopo kwenye benki kwa njia zote tofauti. Alafu hizo karatasi wakishamaliza mimi nazisaini, alafu governor na yeye anasaini, unazipeleka fasi yote zina thamani ya kuziombesha ushuru fasi yote unaingia kwenye benki.
Sawa sawa. Kumbe watu wanaohitaji mikopo wanahitaji wanapita hapa.
Wanaandikisha kwanza hizo nani karatasi za nyumba zao, alafu wakishamaliza njoo hizo karatasi wanazitumia kuomba ushuru.
Bwana kiongozi pale anaitwa bwana nani bwana?
Huyu anaitwa Mzee Yusufu.
Mzee Yusuf.
Yusuf
Islam kabisa bwana Sheikh. Asalamu alaykum.
Shehe.
Kheri kabisa. Bwana tunashukuru sana na nyie karibuni sana Dar es Salaam. Asanteni sana. Ngoja tuelekee ofisi nyingine.
Mweka hazina.
Mwakazina.
Ofisi ya madiwani manispaa.
Okay. Okay. Sawa sawa. Okay.
Ofisi ya madiwani manispaa.
Okay. Manispaa madiwani.
Niwaoneshe basi wanaandikia watoto wa chini.
Okay. Sawa. Ngoja twende kwenye ofisi zingine. Twende tuone.
Hii nayo ni ofisi ya kuandikia watoto
Okay. Okay.
hapa.
Okay, ofisi ya kuandikia watoto wakiwa na shughuli zipi sasa?
Kuandikia watoto. Kama mtoto akizaliwa wanakuja hapa wanamwandika mtoto, kuveta vyeti vya utoto.
Kupata vyeti vile.
Kingine nacho wenyewe wanafanya ndoa, wanakuja wanaandikwa hapa, alafu nyuma tunafanya celebrate za hizo ndoa zao. Katika hiyo ofisi ndio wanachukua, wanawaomba vitambulisho tofauti ili wajue kama ni Warundi. Hata Mtanzania anaweza kufanyia ndoa hapa hapa. Unaleta cheti cha Tanzania. Kama umependa mwanamke wa Burundi, au mwanamke wa Burundi analeta hizo karatasi za Burundi, alafu wanamwandikia hapa, wanafanyia ndoa.
Sawa.
Alafu mnaondoka zenu mnaenda.
Mnatengeneza maisha. Bwana nani huyu wanamuita?
Huyu anaitwa Bwana Hamisi, Muislamu huyu.
Naye pia Muislamu mwenzetu. Kheri kabisa. Bwana tunashukuru kufahamu Sheikh. Asante sana. Wewe karibu pia Tanzania. Mheshimiwa, ofisi zimeisha
Zikingali kibao lakini
kwa leo, tufikie hapo. Sasa sisi tufungie nje hapa. Tufungie nje hapa manake ni kitu kizuri pia. Actually tumependa by the way kwa sababu ya eneo ni nzuri sana, ofisi ni nzuri sana na tumejifunza vitu vingi pia kutoka kwenye ofisi yako. Labda kikubwa ambacho tunapenda, nini neno lako kwa watu wanajamii ya kwako hapa Rumonge ambao wanakutizama sasa hivi, lakini pia na Watanzania ambao wanatamani siku moja wakuone hata pia ukifika pale kwetu Tanzania?
Kiufupi tunaomba tushikamane, Wanyarumonge tushikamane, alafu tujenge Rumonge yetu, alafu Rumonge tuendeleze katika Njia tofauti, kwa kujenga manyumba mazuri mazuri, kwa kubadilisha miradi tofauti, kwa kusaidizana mara nyingi. Hivyo ndio tutakuwa tuko tunajenga wilaya yetu ya Rumonge. Na kingine tunaomba Wanyarumonge tuwe na upendo. Kama hakuna upendo hakuna maendeleo yoyote katika hii wilaya yetu ya Rumonge. Hicho ndio kwa ufupi mtu anaweza kupatia kama Wanyarumonge kwa kiufupi.
Yeah, naam. Bwana, mimi naitwa Traveler kutoka Dar es Salaam Tanzania, kodi ya 255. Tumedondoka Burundi, eneo linaitwa Rumonge. Hapa tuliko ofisi ya mkuu wa wilaya ya Rumonge. Lakini bwana mheshimiwa, watu hawajakujua jina lako rasmi, unaitwa mheshimiwa nani?
Mimi naitwa Mheshimiwa Nitanga Celestin.
Mheshimiwa Nitanga Celestin, mkuu wa wilaya ya Rumonge hapa. Tumemaliza hapo direct. Sasa hivi tunachokifanya ni kuelekea eneo la Mashuha ili kuweza kujionea sasa umahiri wa the way walivyotengeneza pale maji yenyewe, watu ambao wakiaoga tupate faida zake. Endelea kustick na sisi Nicko TV, na hivi ndivyo ambavyo sisi tunafanya mheshimiwa. Habari ya kumaliza. Bana, tumetoka kwenye eneo ambalo anafanyia kazi mheshimiwa pale ofisini kwake, na tukapita hotelini tukachenji change nguo, na unajua kabisa kwamba tunakwenda sehemu ambayo kuna maji ya moto. Sasa lazima tubadilike, tuwe kama tuna style za kibichi bichi, japokuwa mheshimiwa bado nahisi atachenji kule kule. Tuko kwenye kibao ambacho kinasema, mheshimiwa, kinasemaje hichi kibao?
Nasema maji ya moto ya Mgara.
Sasa kwa Kifaransa?
Kwa Kifaransa ni eau thermale ya Mdomugara. Njoo Kifaransa hicho.
Okay. Kutoka eneo la mjini pale Rumonge mpaka hapa ni kilomita ngapi tumetumia?
Hivi ni kilomita 6 kufika hapa tupo.
Hapa. Kwa hiyo hapa ni njia panda.
Ni njia panda, ukitoka hapa unafika kwenye maji ya moto ni kilomita 7. Gisi imeandikwa hapa.
Okay, sasa hapa sisi tutaelekea wapi? Tunaelekea mbele, tunakata.
Tunapandia hapa hapa gisi bango linatuonesha kama ni kupanda, tunapandia hii njia ya udongo, alafu ni kilomita 7, alafu tunafika kwenye maji ya moto.
Aha, okay. Kwa nini barabara inaonyesha ni ya vumbi haina lami?
Hii barabara ni ya vumbi, lakini siku za usoni tuko tunatafuta misaada na serikali inataka kuwarekebi kupa karabati ili watie lami gari ziwe zinafika vizuri sana.
Hatutopata madhara yote yale kwa sababu ni ya vumbi pia.
Hakuna tatizo lolote, njia ziko sawa, watu wanaenda kila siku na gari nyingi zinapita.
Hao wanaotoka huku mbele kule ni kwenda wapi kule?
Ni kwenda Makamba, njia inatoka kwenye boda ya kwenda Kigoma, ni fasi wanaita mkoa wa Makamba, unapeana nani na Kigoma. Naam.
Kumbe Watanzania ambao wanatoka Kigoma ndio njia yao ya kupitia kuingia Burundi.
Njoo njia kutokea Kigoma unaingia Burundi, unafikia Bujumbura. Naam.
Sasa bana, tuko na mheshimiwa, si safari yetu bado ndefu, lakini kwa sababu tuko hapa Bendrick pia sijui atakuwa yuko wapi, najua kabisa awepo eneo la bodaboda, ajaribu kupiga story na bodaboda tujue wanapataje nafasi ya kupeleka abiria, pesa na mtonyo mwingine wanaingia, alafu vitu vingine tunaendelea. So endelea kucheck na sisi Nicko TV kwa updates kibao. Mheshimiwa, sisi tunaweza tukaenda zetu tukamalizana na Detama akajaribu kupiga story na watu wa bodaboda, alafu tukaona tunafanyaje. Oya, prr, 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 bang.
Ya nkuko mubibona turi ngaha mu Rumonge, two tugenda ahantu bita ku mashuha n'amazi meza. Baguma bavuga yuko ari amazi afise ibintu byinshi, avura, arakura imikoshi, ibintu byinshi. Mwe turi kumwe n'abantu ngaha bafise amapikipiki, ari amota, bashobora kutubwira uko bahazi hano hantu. Bite inshuti?
Sawa.
Uraho?
Ndaha.
Bashobora kutubwira amajambo make hariya ku mashuha, uhazi gute?
Mashuha ni kavukire ku Mugara Rumonge. Amashuha ameze neza gose, ebana yazana ingenzi ziva hakurya na hino muri Rumonge, bakaba bazi bakurikira amazi y'amashuha. Amashuha na mashuha ameze neza, nk'abatama bamaze gusaza imici yaramaze kuziba, amaze kuyoga imici irazibuka, ugasanga aragwaye amagute, arashitse harya arayoze amagute yaragabanutse, ugasanga arufise utundi tugorane araziye koga kwa tugorane twiwe turaheze mwajya amazi y'amashuha. Kweli n'amazi ameze neza gose, yakira ingenzi n'abakavukira abarundi bahavuka.
Tugejeje aho nyene, uramaze kubona umuntu avuye hariya akubwira ati je nari nagiye mfise kino kibazo nagarutse nakize?
Yego cyane, ndamaze kumubona ku maso ku yandi. Yaraje afise ingorane nyene zo kugwara kudatambuka, umva baramuterura, amaze kuza amaze indwi zibiri ngaho mashuha yaroze ebara. Izo ndwi zibiri yavuye atambuka neza kandi yumva amagara yiwe ameze neza. Yego.
Ariko ikindi kintu bakunda kuvuga ati ano mazi arahanagura umukoshi, ico kintu wacizera canke uramaze kucumva canke uramaze kukibona ku muntu?
Ivyo twavuga mu bisanzwe ni ivyizero by'abantu. Woza uvuga je amazi ndaza kuyoga yarakura imikoshi, nka kuvuga mu ruzi baroga bakavuga yarakura imikoshi, amazi yo mu ruzi n'ayo mazi yo ku mashyuha niko ameze. Ugiye ufise ivyizero kuvuga amazi y'amashyuha yarakura imikoshi, imikoshi kweli irakuvako kweli.
Ririya tandukaniro riri hagati y'ano mazi y'amashuha n'andi mazi asanzwe wobuze?
Itandukaniro ry'amazi ni kubera ashushe. Amazi y'amashyuha imisi yose yamashushe.
Haba ku mbeho, haba ku zuba.
Ashe nawe imvura ibiri kugwa mu gatondo hajya mu gaturuturu, wowe uzi kuyagwamo nk'utasanzwe utamenyereye urababagurika.
Ni mukuru abantu ngaha mubajana hariya, mbega ibintu biba bibagora mu gushika hariya, mubakura ngaha gute, canke ni bande bantu barakunda kuza hano uravye kenshi, n'abarundi cane canke n'abanyamahanga?
Abarundi, abanyamahanga bava mu Rwanda, muri Congo, Tanzania baraza ngaha kweri ku bwinshi, tukabwakira tukabadugana. N'abasanzwe batavuga ikirundi nyene bazo nyene b'abanyamahanga bava hakurya y'igihugu bavuga ikirundi, igiswahili, ikifaransa, icongereza baraza koga amazi y'amashyuha.
Ko haza abanyamahanga benshi kandi tumenyereye ko abarundi benshi batazi indimi nyinshi, mbe nk'ubu haje umunyamahanga avuga icongereza canke igiswahili canke igifaransa, bikugendera gute kugira umushikane hariya?
Aho tuba tugiye muri gahunda yo kugenda usanga twari icurume, ariko ikaramu ku mahera mwana wane ashe aho urazi muyamukwangure ufuma wandika hasi ukamara ni bei imwe ngomba kuduganira niyi ukabanyamuragi.
Reka tubashimira abantu bo ngaha. Uwundi ashobora kuba afise, turabona umuntu akora ibintu vya limikashi, ngira ari abantu benshi barabaza ngaha bakamubaza ati mbega katamara dufise bigenda gute kugira dushike hariya? We ano mazi y'amashuha uyaze kwiki?
Ni kuvuga ayo mazi y'amashyuha, ni kuvuga n'amazi meza cyane, amazi bashobora gukoresha cyane abanyagihugu batandukanye bavuye ahantu hatandukanye. Kuvuga ayo mazi aramaze kwamamara mu gihugu cyose ndetse no hanze y'igihugu, bivanye n'akamaro kayo ukuntu akoreshwa. Ni ukuvuga yarya mazi y'amashyuha aravugwa yuko mu gihe nk'umuntu aba afise nk'ingorane zo mu maguru canke izindi ngorane zo mu mubiri, ashoboye koga yarya mazi arashobora kumera neza, imitsi ikanonoka kandi akamererwa neza gose, agasanga yakize noneho n'ingorane aba afise muri ico gihe.
Ereka abanyarumonge dushimire Imana kuba yaraduhaye ano mazi, sibyo none?
Neza cyane, neza cyane, kuko n'agateka k'igihugu ndetse n'akanyabanyarumonge bose.
Okay, reka dushike hariya turabe natwe ivyuko biragenda kuba tumve ko ibintu mbwiye ari ivy'ukuri. Je ndafise ikibazo c'amaguru nitakira ndagaruka kukubaza.
Nta kibazo.
Ukitizama nyuma yangu unaona kama nipo sehemu fulani ambayo si ya kawaida. Actually sio ya kawaida, lakini ya kawaida kwa sababu tumekwisha izoea. My name is Traveler Bang. Kama kawa nimekuambia tumetoka sehemu ambayo inaunganisha barabara ya kwenda Makamba, lakini pia kuna barabara ambayo ilikuwa inachukua kilomita 7 mpaka kufikia eneo hili ambalo yanapatikana maji ya mashua. Au vipi? Endelea kufuatilia pia kwa ajili ya kupata updates na new stories kuhusiana na maji ya mashua. Niko hapa, ukiangalia kwenye mfereji wangu upande wa kulia, haya ni maji ya baridi ambayo actually pia nayo yanatoka mlimani. Sasa sijui kule mlimani kuna nini, I don't know, lakini pia Mungu ana makusudio yake. Lakini pia kwa upande wa pili maji yale pale ambayo yanatoka pale pia ni ya moto. Ila ukija ukitizama kwa upande wangu wa kushoto pia kwenye ule mfereji yanatoka maji ya moto. Kwa hiyo tuna maji ya moto, tuna maji ya baridi, lakini pia tuna maji ya moto. Lakini yanapokuwa yana dampo mule ndani ya sehemu ambayo imetengenezwa kama swimming pool, yanatengeneza swimming pool fulani, lakini unakuwa ni wa moto moto, umeelewa? Kwa hiyo kuhusiana na faida zake, nini ambacho kinafanya, tumekwisha juzwa kule na mkuu wa wilaya ya Rumonge, lakini hapa ambapo utaona ni kwa sababu watu wanajua umuhimu wa haya maji, ndio maana wako hapa kwa ajili ya kuweza kupata huduma hiyo. Kuendelea kuchill na sisi ili tuweze kujuza zaidi eneo zima lilipo, lakini pia nimejaribu kutizama kwa mbali nakuta kuna hoteli Fulani ambayo ni nzuri pia baadhi. Kwa hiyo naamini kwa wale wageni ambao wanatoka nchi mbalimbali, sehemu za mikoa mingine tofauti tofauti, usihisi kama ukifika hapo utakosa pa kulala, papo chakula na vinywaji pia. So stick around na sisi alafu tukujuze kile ambacho kinaendelea. Big shout sana kwa Super Diamond Studio, na wao pia wamehusika kwa ajili ya kudhamini mchakato. Yo, Nicko TV, we on Instagram, Facebook, Twitter and YouTube kwa stories kibao. Shout out to my man Chris, and this is how we do. Acha tuingie ndani, na mimi pia niko tayari kwa ajili ya kuoga, au vipi? Na washikaji waliokuja nao pia wako tayari kwa ajili ya kuoga, au vipi? So stick around, tuendelee kupiga story na sisi huenda tukatoa maradhi fulani hivi mwilini. Yeah, keep it locked.
Yo bakunzi ba Nicko TV, twashitse rero ahantu nyene ku mashuha, turamaze ko turabona abantu baguma binjira abandi basohoka, ariko uko wingana ngande mu gwinjiriro rwo ku mashuha ndi kumwe n'ujejwe massage no kwakira abashitsi. Bite nshuti?
Yego, murakoze.
Tuba tuko tuvugana nande?
Niko muravugana nitwa Ndayisaba Alex alias Bonide. Nkaba njejwe ibikorwa byo kwakira abashitsi ngaha, hanyuma nkaba nkora no muri service ya massage.
Donc umaze ikiringo kingana gute hano ku mashuha?
Aha ndamaze ikiringo kitari gito kuko aha nahatanguye kuhaza bahejeje gukora ibikorwa bagitanguye.
Nk'imyaka ingahe maze mu make?
Nk'ubu twavuga ko ari umwaka ugira ndwi utanguye batanguye gukorera ibi bikorwa.
Bisigura ko uri umuntu nga ku mashuha nyene uhazi neza, hano mazi yatomokewe neza, ibikorwa byose biri hano byose ubizi.
Vyaha byose vraiment mu byo nzi nogerageza kubisigura. Yego.
Okay, washobora kutwinjiza indani ugende utwereka ati hano hantu nuku, hano hantu nuku, hano hantu nuku.
Karibu.
Merci. Ayo Chris nkurikira urabe Aha turashye ku muryango.
Ku muryango. Hanyuma haduhereye aha ni umuryango w'abagabo, ahantu abantu b'abagabo bihindurira impuzu, hanyuma bakaca bababikira ibintu byabo ari nk'amafaranga canke amatelefone. Aha hariho ububati baca bahejeje kwihindura baca binjira bakaca bugaranirayo ibintu byabo.
Okay. Turashobora kwinjira indani tukaraba.
Murashobora kwinjira. Aha ibi ni ivyumba ibi mubona. Hanyuma aha mubona naho murabona ko ari amaportemanteau bashirako impuzu zabo. Aha naho nico kimwe n'ibi n'ivyumba co kimwe n'ibi duhejeje kuraba aha mu bwinjiriro. Aha rero abantu bakeneye kwihindura nk'ubu bari harya mu vyumba indani bariko barihindura, hanyuma mu nyuma baca bazana ibintu vyabo ari nk'amatelefone canke amafaranga bakaca babitsa barya basiti bakaca bashira ngaha mu bindi vyumba bakugarako kugira ngo bibe sécurisé.
Okay. Ushobora gutandukana mu yindi mihingo turabe ibintu uko bimeze, tubwira nanyu tubwira.
Aha naho tugeze murabona ngaha aha naho abantu badandariza ivyamwa kugira ngo nk'abantu iyo amashu aratera inzara cane na cane cane bisaba ko abantu bagenda bafungura nk'utuntu tubaha nk'inguvu, nk'ibi vyamwa mubona aha n'abantu bagenda bahandira ivyamwa kugira nk'iyo umuntu yumvise ashonje agaca yifashisha ibi vyamwa mubona ngaha.
Okay.
Hanyuma aha naho mubona tutere tuduga muharaba, aha mubona izi ni ingazi turiko turadugako. Hanyuma izi ngazi nazo zifasha abantu mu kugira siporo, bakazidugako, kuduga ukubona turiko turaduga bagashika ku rwego.
Okay. Umva ko rero akantu uriko uragenda ushiramo.
Hanyuma abashitse ngaha hari abaca bagira nka siporo ngaha, biruka bagaruka, abandi bakabandanya baduga.
Aha.
Si ibyo gusa, aha hantu iki kibanza kirafise ibindi bikorwa kihakorerwamwo. Hariho nk'abantu bifuza nko kuharuhukira bakicara ari nk'uko baje ari nko ugasanga bicaye ngaha, abandi bicaye ngaha bariko baraganira ivyabo, bashobora kuhafatira n'agafanta ugasanga ni heza, abandi nabo ugasanga bicaye ngaha bariko baraganira. Hari ugasanga harafasha abantu nk'iyo bariko barifotoza ugasanga harababera cane bariko barahifotoreza.
Okay.
Yego.
Ahandi ntiturabona ubwiherero.
Manuke nyene kugira ngo ndabereke ibindi bibanza. Aha turiko turagira siporo, sinzi ko ubibona.
Ndabyumva agasiporo karimo.
Yego, yego, karimo.
Nawe ndashari umusore.
Yego, ndabibona ko mukibasha. Ariko ndaberetse urabona ko ari hamwe badandariza vya bintu nyene mubona nahejeje kubasigurira, bishobora gufasha abantu mu gihe bumvise inzara.
Kino cumba naco.
Iki cumba naco nico bashoboye kwihinduriramwo ari nk'abantu b'abategetsi, hari nk'urya mutama musitanteri mwabonye canke abandi banyecubahiro bashoboye kwinjira ngaha akaba bihindurira impuzu. Murakoze. Hanyuma turiko turabandanya, urabona ko ari muri toilette, urabona ko handitse toilette pour homme, hani na toilette y'abagabo.
Okay.
Hanyuma twoshobora kwinjira mu karaba.
Okay, c'est bon.
Aha murabona ko ngaha turi izi n'ama urinoir, naho murabona ko ari lavabo.
Iyi ni douche y'amazi akanye, kuko hari n'ukenera koga amazi akanye akamaza kugira douche. Hanyuma aha naho
Toilette.
toilette. Yego.
Okay.
Hanyuma twoshobora kubandanya aha nyene, turanguye n'inyuma. N'inyuma hariho ibindi bibanza dushobora kubandanya.
Okay.
Aha izi ni douche na toilette z'abadame nyene nka ziriya z'abagabo. Hanyuma aha naho abadame bashobora kwihindurira. Sinzi, reka duhagarare gushika ngaha. Hanyuma aha niho abadame bihindurira kurya nabasiguriye cyo kimwe n'aho abagabo. Ibi ni ivyumba bashoboye kwinjiramo bakihinduriramwo, hanyuma bagasigamwo impuzu canke bagasigamwo impuzu zabo. Hanyuma ibi bindi navyo niho baca babikira ya mafaranga n'ibindi baba bafise nk'amatelefoni.
Okay. Wambwiye yuko ujejwe ibintu vya massage, sindabona ikibanza ca massage.
Tugere tuja naho aha turasohotse ino tugiye muri massage, ariko imbere yuko dushika muri massage hariho irindi bomba ngaho iyo bita irobine, nayo irimwo amazi yo kunywa meza cyane dushobora kwifashisha nk'iyo umuntu anyotewe. Ni amazi meza na ya rusengo, abantu barayavoma bakayanywa, hari n'abashoboye kwifashisha mu buryo bwo kwiyoga.
Okay. Umaze kuvuga ati n'amazi meza bifashisha bakanywa cyangwa uburyo bwo kwiyoga. Mbega ano mazi yo y'amashuha nta muntu ashobora kuyanywa, ayanyweyeho hari ingorane vyo mutera, hari ingwara vyo mutera?
Aya mazi y'amashuha barayanywa, mugabo iyo unyoye ariyo muri source utarashika muri piscine, kuko ariyo aba ari meza cyane ntabarashika ngaho muri piscine. Yego, nta kibazo atera uretse ko afasha mu nda, nk'aryo abantu bumva mu nda badandahiwe, bumva mu nda umengo
Nta kibazo atera. Ariko stipio
ari constipé mu gifaransa, hanyuma iyo yanyoye aca yumva ko umengo arorohewe mu nda.
unywe yari amazi.
Unyoye ari
Twabonye ko hari amazi ashushe ava hariya mw'isoko, hari amazi akanye ava mw'isoko. Turashaka udutandukanyirize itandukaniro riri entre y'aya mazi ukuntu akora yose uko ari abiri.
turashikayo, mugabo hinge twaze duce muri ca kibanza ca massage. Aha ni hamwe twababwira, aha ni massage, aha niho dukorera massage. Murabona n'umuntu hajya bariko aragira massage. Uyu nuwo dukorana yitwa Mashimango Victor, anje nababwiye ko yitwa Ndayisaba Alexis.
Turabugize Victor.
Amahoro, amahoro.
N'amahoro.
Ego.
Turi kumwe na n'inshuti yawe atubwira uko ibintu bikorwa byo ngaha biri hano, nawe nimba ari ico ushobora gutera muri ibintu vya massage hoho bimeze gute, ni kubera iki abantu bava koga bakaca baza kugira massage?
Igituma abantu bava koga bakaza kugira massage ni ukubera yuko massage iratomoye cyane rwose. Urabona yuko nk'abantu b'abagwaye bagiriwe massage nga cyane cyane abagwaye paralysie, diabète, goutte, nerf sciatique, bakagwara n'izindi ndwara. Urumva yuko baziye ngaha bakagirisha massage, urumva yuko bava ngaha bakize. Nico gituma bitaho massage cyane rwose. Ikindi naco novuga, mu standard wacu araba ingene yotubakira neza ngaha asakare, agira agakingizo, kubera yuko hariho abadamu bariko barabisaba n'abagabo babo ko ategeza kuba ngaho agakingizo bakahubaka neza, kugira yuko hariho abagore batashaka ko babamasa ahabona.
Okay. Mbega niye tandukanyirizo yuba riri entre ya massage mwebwe mugira hano n'irya massage tumenyereye bagira muri arya mahoteli?
Irya massage bagira ari amahoteli, urabona yuko ariyo itanirizo rinini, kubera aya mazi yacu n'ay'Imana. Bobo barinda gushusha amazi ku mbabura, uriko uranyumva? Na nico gituma noshobora kuvuga yuko aya mazi aremereye cyane gose, kubera yuko ava mu musozi ashushe. Yego,
Haba muci haba mu rushana hose yaguma ashushe.
aguma ashushe. Yego, aguma ashushe kandi ndagabanuka, aguma kurya nyene kuri irya rythme nyene.
Okay, merci beaucoup.
Nawe urakoze.
Tubandanye twereka. Okay, twebwe twita Ndaize Cedric, bakanyita Bendrick, dukora kuri televiziyo yitwa Nicko TV. Twaje turi kumwe na Mustaneri kugira tugire documentaire yo hano hantu abari mu mahanga babone uko ibintu bikorwa byo ngaha bigenda, kugira ingenzi nizaza zizoze zisobanukiwe ivyari vyo.
Sawa, murakoze, murakoze kutugendera. Nundi munsi muzogaruke. Murakoze cyane gose.
Okay, murakoze. Katubandanye na bwana.
Aha ari umuntu bariko aragira massage, Hanyuma mu kanya hacaza abandi nyene tubandanye na massage. Hanyuma nk'uko mubona aha nabo bamaze kwereka ko iyi ari piscine niniya, urabona ko irimwo amazi menshi cyane. Iyi piscine mubona ko niyo nini, hanyuma source yayo iri harya haruguru, mugabo turashikayo tuharabe, kuko si kure cyane.
Okay.
Tubona agomba kugira ngo turabe aha rero aha mubona iyi piscine, ubona ko ari piscine niniya gose kandi irimwo amazi ashushe.
Okay, ndakumva nanegera nkumva kumengaro aka kantu
Hanyuma nyine dushitse ngaha, iyi ni piscine y'amazi akanye, iyi piscine y'amazi akanye.
Akanye.
Hanyuma tubandanije, niko turabandanya, aha mubona hicaye aba bantu nta mazi ashushe cyane gose, ashushe cyane kandi hanyuma source yayo iri hajya haruguru, hajya hariho source.
Gose cyane.
Hanyuma rero ikintu gitangaje nkagira ndabereke, murabona aha turiko turaza aha ni amazi nayo akanye, bisigura ko hejuru y'iyi source yayakanye niho hari ya source y'amazi ashushe.
Ashushe.
Hanyuma nico kimwe nyene irya piscine mubona ifise ihuriro ry'aya mazi avuye muri iyi source, ni munsi y'abantu ubona bariko baroga hari iyindi source, akaca ahura rero niyo ari akanye, hama yashushe nayo ajya acaza guca hejuru yayo. Murabona ko ari ibintu bitangaje kubona hejuru hari source yashushe, munsi hakaba source yakanye.
Bitangaje. Yayakanye.
Yego,
Donc ngaha dufise source zitatu, dufise source imwe yayashushe, iyindi imwe yayakanye n'iyindi yayashushe.
dufise zine ayashushe hejuru hajya, ayakanye ngaho.
Ariko zine
Aho naho nyene hari ayashushe hejuru, hari indi source iri munsi yayo nayo ikanye.
Kanye.
Yego.
Okay. Ana ariya ava muri ajya shushe ava muri rya source hariya.
Yego, gusa sinzi ko twahashika mukaza kuharaba.
Nta kibazo.
Twashika mukaharaba tuhagenda, mugabo kuko tuhava dusanga
Sinzi aho twaciye.
tubandanye. Aha rero niho source mubona, irya ni source ya mbere, irya ni source ya kabiri. Izi rero nizo zihurira ngaha tubona, zikajya zirangura no muri ya source nini. Hanyuma harya munsi mubona naho niho hari source yakanye, ariya mubona agera muri iriya source, iriya piscine iri circulaire. Rero nivyo bitangaje kubona aha hari source y'amazi zibiri z'amazi ashushe, munsi yayo hakaba hari source y'amazi akanye, kandi ubona ko zose imwe yose ifata inzira yayo, iyindi source igafata inzira yayo.
Igitangaza kiri hano ni uko ayashushe n'ayakanye arahura, hama akamanuka ayakanye gusa.
Ayakanye acafata direction yayo, ayashushe agafata direction yayo.
Kandi vyahuye.
Oya, ntibihura, hari ukuntu amwe aca dévia agafata direction yayo, amwe afata direction yayo, ahandi agafata direction yayo.
Turabona abantu babandanya baryoherwa, babandanya boga, babandanya baryoherwa, babona yuko abantu barabona ko ari ibitangaro. Tumaze kumva ibitangaro byinshi bibera iyo bakaca batubwira ati mu mashuha ajya amazi yo mu mashuha uyoze urikura umukoshi, ajya amazi uyoze ufise uburuhe uraruhuka, ajya amazi afise ingwara zivura. Urashobora kutubwira nk'ibitangaza nka bine canke bitanu wowe uzi?
Murakoze cyane. Aya mazi mu bisanzwe ni amazi bita ni naturel, si artificiel. Kumva naturel ni amazi nyene iyo nyene ava muri source uko muvyiboneye kama. Mugabo ayandi narya bashusha mw'isafuriya canke mu bindi, ariko hano ko ava muri source nyene yirasa ashusha, atararya bashusha. Rero akamaro kano mazi musanzwe abantu bavuga ngo arakura umukoshi ni ivyumviro, kuko Abarundi bamye bafise ukwizera. Rero muri uko kwizera biratuma bakira. Ariko hanini je co nogarukako nuko afise akamaro kaniniya ku magara y'abantu. Nk'akarorero, aha turafise abantu benshi baza ngaha, baza bagwaye nk'ama paralysie, bagwaye diabète, bagwaye goutte, bagwaye n'izindi ndwara nk'akarorero nka AVC, rhumatisme, AVC. Abantu rero iyo baje ngaha bakayoga barumva ko baruhutse, kuko hari igihe usanga imitsi iba yarazivye, hari gusanga aha mu ngingo hari ingorane. Muga iyo bayoze, hanyuma tugaca tubashiramwo ca kibanza ca massage twababwira, tukabagorora, usanga baca bakira. Hariho abantu benshi, ni benshi, ni benshi, ntitwoba dondagura ngo tubaheze, kuko bamaze gushika nk'ijana rirenga boze bagashinga n'ibishinga ntahe. Hari n'umugabo ngaha kwa hirya y'ejo yavuye i Bujumbura, ngo sinzi ukuntu yagiye kumanika Parabolique acaranyerera caragwa. Yari amaze iminsi 2 gusa, ariko ubu yabonye ko abaganga ngo bamubwiye ati genda ugukira kwawe mu mashuha, twe twaragerageje. None ubu aratangura kugenda nk'imetero nk'105 akigendera. Ubu nk'abimuhira iyo bibonye yashika imuhira bakamubona, urumva bazoca atanga inkuru, abandi baca bahahurumbira.
Bisigura ko hariho n'abaganga bizera neza yuko ino ku mashuha ingwara zabananiye hariya gukiza ino hakira.
Neza cane, ushima bavyizera. Ubu basigaye babandikira ati genda ahasigaye naho kuja ku mashuha ku Mugara. Yego.
Donc nko ngaha ku mashuha mwanyeretse ikibanza ca siporo hariya, hari abantu baba bajejwe no gukoresha abantu siporo canke n'abantu nyene baza bakavyikorera?
Oya, nta bakoresha amasiporo bariho, ariko abantu nyene bo baba biziriye baravyikoreshereza. Mugabo hariho umugambi wa komine bariko bategura ukuntu bazogira ikibanza cagiye bavuye koga baca bagira utukatuntu tubalançoire na turya tuntu dushobora kugorora imitsi. Bariko baragitegura, bariko barahatunganya cane ku buryo batazobameriyore, kuko abana uko abantu bahurumbira niko nabo bazogwiza ibindi bikorwa byohakorekera.
Okay. Nirihe ijambo wobwira abantu bari mu hano no mu Rumonge, bari mu icunga yo mu Rumonge, bari mu Burundi, abari mu bindi bihugu bifuza kuza hano?
Ico twohamagarira abantu bari aha iwacu mu Rumonge, mu zindi ntara duhanye imbibe, mu gihugu cose, hanyuma no mu bihugu duhanye imbibe nka Tanzania, Congo, u Rwanda, ko bahurumbira murabona ko ari ikibanza c'iratiro, kandi uretse ko ari iciratiro murumva ko gifise akamaro kanini ku magara y'abantu. Twaba twosaba rero ko abantu bariko baratwumva baba mu gihugu hagati, baba mu mahanga, ko bokumva ko iki kibanza atari ico kuza gusa kuraba ngo barabe amazi ko ashushe canke ngo ko akanye canke ngo barabe ko iyi source iri hejuru yakanye kawe munsi. Oya, ko boza bazi ko n'abafise amagara make nk'izo ngwara twadondaguye nabo bogenda baharonkeye imitende.
Ariko ni ikibazo coba kije nka bibiri canke kimwe ca nyuma, mbega hariya kwinjira mu muryango nabonye ari abana bariko barariha amahera, bamwe bakariha make abandi bakariha menshi. Ibi bintu ni kubera iki vyabaye kurya?
Oya, harya ni ntabariha make canke ngo barihe ngo yarutse abandi. Mu isanzwe mu minsi itanduka, iminsi yo mu ndwi hagati nko kuwa mbere gushika ku munsi wa gatanu, leta yarohoreje ariyo komine abantu batanga 2000. Mugabo muri weekend baca batanga 3000, kandi ivyo n'ingingo yafashwe na tuvuga ko ari conseil communal yafashe ivyo biciro. Si abantu biyadukiza barya, oya, ibiciro biba bizwi kandi biba biri affiché na harya, hakaba hariko n'umukono wa nyiricubahiro musitanteri wacu.
Bisigura yuko urishe hajya uba urekuriwe gukora ibikorwa byose biranguka hano, kugirwa massage, koga, kuraba.
Oya, umaze kuriha harya uba urishe kuri droit d'entrée. Mugabo nk'ibijanye ntarya wabonye nka turya tuntu two gufungura uca wimenye. Massage nayo nyene uyiriha ukundi.
Bijya droit d'entrée no koga.
No koga.
Okay, tugushimire kuko kino gikorwa, tugushimire no kubandanya witaho abantu. Mbega woho na nambamyi zirabaho ko umaze igihe kingana uko cose uriko urakorana n'abano bantu?
Intambamyi mbona nuko abantu hariho nk'igihe umuntu iyo aje kubera abona ko umengo n'ibishasha kuri we ahagomba kuyoga n'inguvu. Rero bisaba ko abantu boyoga buke buke bagenda baruhuka, kuko iyo yoze kuko arashushe umubiri ushuha amaraso akiruka cyane, kaca atuma iyo agiye mu mutwe amaraso tugira ukuzungurirwa. Rero twohanura abantu baza ko boshika bakabaza bakabaha nk'amakuru kugira ngo bamenye kuyajamwo babateguye, kugira ngo ntibabe bayagwamwo ngo ariko aroga ariko bavyita kota. Umva bisaba ko bagenda bararuhuka. Rero iyo binjiye
Abantu bota umucanwa uba ugiye kota amazi.
Mu bisanzwe babita ngo ni kota amashuha, bayita kota amashuha.
Okay, tugushimire, tubandanya dushimira na musaneri wa komine ya Rumonge ku gikorwa bandanya akora cyo kwitaho amashuha no kwitaho abantu bo muri komine ya Rumonge. Mbega rire jambo wobwira musaneri wo ngaha mu Rumonge?
Okay, ico twovuga hano twosaba nyakubahwa musitanteri nuko ubwa mbere turazi ko ari umuvyeyi, haka no mu kumwongera asubira kubandanya ibikorwa byo kurongora ikomine yacu, kandi turizigiye ko ari umukozi azobandanya akora n'ibindi kurusha, kuko ibikorwa byose mubona ngaha byaje kuri manda yiwe. Niwe twosaba ko musitanteri kurya yerekanye ibikorwa kuri manda iheze, n'ubu yorushirizaho kubandanya, kuko turazi ko ari umukozi abandanya n'ibikorwa bishishikara kugira iki kibanza kirushirizeho kuba ciza, kugira ngo cakire ingenzi Neza, murakoze.
Okay, murakoze cyane.
Mama Benwick alikuwa anapiga story na moja kati ya watu ambao actually wanahusika hapa, lakini pia ni washikaji ambao wanaofahamu mzuri sana wa ile eneo au vipi. So tukaona sio mbaya, acha na sisi tuweze kuingia kwenye haya maji kwa sababu ambaye anaisifia ngoma ameicheza au vipi? Kwa tusije tukaisifia sana wakati tujaicheza. Maji ya moto kweli kweli. Mimi mwenyewe nishatepeta hapa, niko na washikaji pia, niko na Ras. Ras tulikutana naye kule mitaa ya kati mjini, lakini so far naye anajua na anatambua umuhimu wa haya maji, amekuja kupiga pia maji. Tuko pia na manager kama ambavyo wanamuita Kifaransa, manager Idi manager. Lakini pia tuko na Data Ma kutoka Super Diamond Studio CEO himself, Jambazi Lao.
Lao babako, jambazi lao.
Oya, kwanza nataka ushike mic alafu tutakuwa unatembezea washikaji.
Yap.
So far paka umekuja mpaka sasa hivi unayaoga maji. What have you get from? Nini unapata?
Da, kikweli haya maji yana ubora wake.
Okay, true.
Ukiona mtu anatoka Rumonge mpaka anayafuata huku Mgara, ujue anayajua.
Yeah. Okay.
Sisi ambao tuna mazoea kuyaoga, tuna mazoea nayo, tunayafahamu, tunayapenda. Kwanza ni maji mazuri, alafu yana historia nzuri.
Yeah, sure. Okay.
Haya maji kikweli hata uwe na uchovu fulani, ukiyaoga utapata manufaa.
Yeah. Okay.
Utasikia mwili utanyooka.
Yeah, sure.
Ukiwa na magonjwa mbalimbali pia atakusaidia.
Okay.
Nimeshashuhudia baadhi ya watu hapa hapa tunakuja kuoga, wamekuja na wana matatizo, wamefikia kwenye hoteli fulani hapa jirani.
Okay.
Wanakuwa wanakuja kuoga kadiri na jinsi watakavyoelekezwa, asubuhi jioni, asubuhi jioni, asubuhi saa 6 jioni. Kiukweli wanaondoka wamepona. Kiukweli haya maji yana faida, yana umuhimu sana sana kwenye mwili wetu.
Okay, we unaoga mara kwa mara au unaweza ukajipangia ratiba ya mara ngapi kwa wiki?
Kiukweli mimi niko na majambazi zangu.
Wajambazi wao.
Kiukweli wapo ambao hawawezi kukuacha ukae mwezi mzima hujaenda kuoga. Niko na brother Idi hapa, manager.
Yeah.
Hawezi kutaka anione mimi mdogo wake ninabaki tu kwenye shughuli tu eti Bujumbura, Rumonge, Super Diamond nini nini nono. Huwa ananishtua, bana tuende leo Jumamosi tunaibuka. Na sisi tukifika hapa kiukweli maji mazuri.
Yeah, mpatie mic kwanza manager. Manager Idi. Uko sana na uko karibu sana na mheshimiwa. Ukaribu wenu ukoje kwanza kabla hatujazungumzia hata ya maji?
Ya, ukaribu wangu mimi na yeye tuko kama wandugu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ndio maana ukaribu upo zaidi.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Nataka uniambie umekuwa ukiyaoga ya maji kwa muda mrefu sana. So far mpaka sasa hivi kwako wewe yana umuhimu gani? Aidha uliwahi kuwa na maradhi fulani yakatatua?
Yeah, mimi naweza nikachukulia kwamba mimi nakuwa na maradhi sisi watu tunaita gute.
Gute.
Yeah, ni maradhi huwa yanavimbisha mwili.
Hiyo ni Kiburundi hiyo. Okay.
Unapokula nyama, yani maradhi yale unakataza kula nyama, maharagi, makavu.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo napokuwa nimeyaoga yananisaidia. Hasusa kama wale wanaoumwa kisukari huwa yanawasaidia sana.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Nataka nifahamu kama kwa vijana wa mkoa wa Rumonge au wilaya ya Rumonge wana mwamko kiasi gani kwa kuja kuyaoga tofauti na vijana ambao wanatoka mbali, kwa ufahamu wako?
Haya maji vijana wengi wanakuja wanayaoga kwa sababu inategemeana na muda, lakini baadhi yao kila siku ya maweekend mara nyingi unakuta pamejaa.
Yep.
Kuanzia kama vile tu kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili wanayaoga sana.
Okay, weekend kwa maana kuanzia Ijumaa au Jumamosi. Okay, true.
Yeah.
Okay, hivi wakati wa kiangazi inakuwaje? Ni kwamba yanapoa, yanakuwa ya baridi? No, wakati wa masika I mean, wakati ule mvua zinanyesha sana. Huwa yanafika tu yanapoa.
Hayapoi, yanakuwa hivi hivi.
Truly, yani na mvua inanyesha.
Hivi hivi.
Yanaongezeka kuwa ya moto zaidi.
Kwanza wakati wa masika yanaongezeka kuwa na moto zaidi.
We.
Yana moto ila hayaunguzi.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Na wakati wa kiangazi ambapo ni jua kali?
Yanakuwa hivi hivi kama unavyosikia.
Okay.
Moto hivi hivi.
Oh.
Yeah.
Wamewahi kuja maybe watafiti labda madaktari kuja kutoa ratiba ama dozi ya namna ya kuyaoga, kwamba labda maybe uoge mara ngapi kwa siku, kama ni mgonjwa wa kiasi fulani ufanyeje?
Yeah, mimi nashuhudia dokta mmoja hivi huwa anatoka Bujumbura mara nyingi.
Okay.
Anakuja anaoga, anasema anapoyaoga anajisikia yuko vizuri.
Okay.
Na kuna baadhi ya watu mpaka sasa hivi wamepanga pale hoteli wanayafuata hapa.
Yep.
Na hata kuna mama mmoja hivi wa Dar es Salaam alikuwa na amepoza upande mmoja.
Yep. Yeah.
Kwa hiyo alimaliza wiki mbili hapa na itoka hapa amepona.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Okay. Sawa. Mpatie Ras mic pale. Eh bana Ras, ulikuwa town kule, ulipiga story na Bembrick na nini? Ndio so far tumekukuta hapa.
Naam.
Nataka kufahamu kwamba ukiwa kama kijana wewe unaona kuna umuhimu gani wa kuwa na hiki kitu ikiwa ni kama utalii kwa taifa lako?
Naam.
Nini unakipata?
Na umuhimu ambao wenye upo, kwanza moja, kuna umuhimu mkubwa sana.
Kama nilivyozungumzia hata mwanzo kule, na umuhimu ambao upo wasi wa vijana. Kwanza moja, tunafurahia na tunajivunia kuweza kuona kwamba tuna eneo la maji ya moto kama haya. Tunajivunia kitu kama hicho, na vile vile kinaleta uchumi kwetu na kinaleta sifa ambayo ni kubwa sana nchini yetu, kwenye nchi yetu hii. Naam.
Okay, sawa. Mimi nataka kufahamu kama mfano,
Naam.
wewe ukiwa kama kijana unatoa ushauri gani kwa vijana wengine ambao maybe ni wa taifa la Burundi lakini wako abroad, wako nchi mbalimbali, wako USA na hawajui kitu kama hiki kipo? Nini unawapa? Neno lako lipi ambalo unaweza kuzungumza nao?
Naam, kitu ambacho naweza kukizungumzia ni kwamba ningeweza kutoa ushauri kwa upande wao na wenyewe pia waweze kufika, waje wafike, washuhudie maji haya kama walivyozungumza. Kweli kuna watu ambao toka nchi hii wameenda nchi zingine walikuwa watambui kama ile eneo lipo na maji haya ya moto, lakini ningeweza kuwapa ushauri kwamba itakapofikia muda ambao itakapofikia wao kuwasili kurudi nyumbani, basi waweze kufika eneo hili, waweze kuja na wenyewe washuhudie maji haya ya moto. Vile vile anaweza yakasaidia hata upande wao kufuatana na maradhi kama walivyokuwa wanatuzungumzia hapa. Kwa sisi ambao hatujaumwa yale magonjwa. Kwa hiyo ni kama tiba tunajipa hii. Naam.
Tamaa, nataka nifahamu kutoka kwako, unaamini kama maji yanaweza kuwa yanatibu corona?
Yap. Kiukweli haya maji inawezekana. Inawezekana, maana kwenye mkoa wa Rumonge haikutokea. Watu walisikia sikia tu kuwa corona haielewani na joto, akasema ile maji yana moto, basi ni kushinda huku kutwa nzima. Na unaposhinda huku kutwa nzima ukienda nyumbani jioni unasikia kwa kwamba ulishajifukiza. Unapokuwa kwenye haya maji unakuwa unajifukiza tayari.
Wewe uko karibu sana na wasanii.
Yeah. Yep.
Wanaimba, wana rap, wanafanyaje?
Yep.
Na wewe ni mtu kijana ambaye kidogo una sifa sana hapa mkoani.
Naam.
Hujai hata kufikiria siku moja kuwashauri wasanii waimbe kuhusiana na hichi kitu, na unakaa nao kila siku
Yap, wapo baadhi ya wasanii ambao walishaga lifikiria hilo, lakini huwa mimi naonaga kuwa kwamba wasanii wana ubovu fulani. Haswa nitaongelea wasanii wa mkoa wetu.
Okay.
Yupo msanii mmoja peke yake ambaye aishaga ichomekea hii neno ya mashua Rumonge. Na yupo wengine ni wawili. Yupo Arnovich huwa akiimba kwa sababu ni mzaliwa wa hii eneo, huwa anaitangazia. Anazungumzia kumashua na anakuwa tayari anatoa taarifa ili mtu akisikia hilo neno mashua aelewe ni wapi. Kuna mwingine kijana ambaye aliimba nyimbo yake ilikuwa ni Njoo Tufurahi, anaitwa Msamaria. Alisifia sifia baadhi ya vitu vyenye vinapatikana kwenye mkoa wa Rumonge, aligusia hili. Lakini sasa kitu kimoja ambacho kinasababisha wasanii haswa na hisi wasiimbi kuifanyia matangazo hii sehemu, wasanii huwa wanatazama sana mkwanja.
Kwanja. Pesa.
Huwa wanatazama panalipa hapo. Ni kama vile tunavyoonaga wanaulizana bwana, vipi kwenye ile sherehe ya Traveler kutakuwa kipunga, ina maana wanafuata kipunga, hawajafuata ndoa. Na wenyewe huwa ukiwapa idea ya kufanya hichi kitu wanasahau kuwa kwamba utakapofanyia matangazo kitu cha nchi utajitangaza na wewe kupitia hiyo hiyo. Unaweza ukashangaa ukifanya mziki mzuri kupitia matangazo ya hii maji, vile vile utakuwa umejifanyia matangazo yao mwenyewe, alafu unaweza ukachukua tu mkuu wa mkoa akakuitisha au mkuu wa wilaya akakuitisha, bana vijana ulifanya vizuri, hongera sana, mpunga huyu kusaidie. Hivyo watu wajifunze, na washauri wasanii, warafiki zangu, watu ambao tuko karibu, tunashirikiana, tunashauriana, walifikirie hili. Msanii ni yule mtu ambaye anafikiria.
Fikiria.
Yep.
Nataka uambie watu maybe wanaotizama, tuko worldwide sasa hivi duniani karibu, kwa sababu pia unapo click, unapo subscribe, manake unatuona kidunia pia.
Yep.
Kuna watu wako Tanzania, wako Uganda, wako Rwanda, wako wapi.
Yep.
Hebu waambie neno kuhusiana na maji.
Kiukweli kwa haraka haraka hii programu ya msanii kutoka nje ya nchi kuja hapa kwenye mashua ilikuwepo. Lakini tuseme Mungu akupenda. Alipokuwepo Q-Boy Msafi, alipokuwepo Wasafi, alikuwa karibu na Diamond, akasema mwanangu, yale maji mazuri, yale maji akawa anayasifia. Bana, siku tutakuja Burundi nitamshawishi CEO wa Wasafi tuje naye hapo tufanye jambo, tule bata. Lakini imetokea matatizo ya kibinadamu, hawako pamoja, sijui inaweza ikatokea labda itokee, lakini kwa sababu ni maji mazuri na yana faida kwa jamii wa Afrika, hasa sana ni wa Afrika, sisi wote tunatakiwa tunufaike naye. Ni vizuri zaidi wafikirie na wakaribie kabisa, tunawakaribisha, sisi tupo kwa ajili yao, mapokezi kamili gado, nikizani mwenyewe unajua.
Yeah.
Haya.
Eh bana.
Huyu ni CEO wa Super Diamond Studio kutokea Rumonge, pia ni moja kati ya wadhamini pia ambao wametusponsor sisi. Yani unavyoona the way tumetoka sehemu wenyeji na kila kitu ambacho kimefanyika kupitia documentary hii ya Mashuha hapa mkoani Rumonge.
For another side ameparticipate, lakini pia tunamshukuru sana manager Idi kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya pia wametusapoti kwa 190%. Tunaweza tukasema hivyo, tukazipa 90 kwa sababu tumeenjoy sana. Anaitwa Rastaman, pia naye amehusika sana kuweza kutusaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kufanikisha hili. Bado sisi tuko eneo la Mashuha na tunajaribu kupiga story na baadhi ya watu washikaji. Umeona watu ni wengi, lakini pia kuna sehemu ya masaji pale, unaoga, ukiona kama mwili unakuzingua unakwenda pale unafanyiwa masaji na vitu vingine pia vinaendelea. Mimi naitwa Traveler Bank kwenye Instagram, Facebook, Twitter, kokote kule the TRAVELLER inakuwa mchongo kiroho safi, and this is how we do say bye boy killer we out.
Bakunzi ba Nicko TV, bandanya mukurikirana Nicko TV. Turaronsa kandi kajyo kuyaga n'umwe mu bantu bako baroga ano mazi, aracari muto. Turabona ko benshi bari hano bakuze. Turabona ko mu bantu bari hano iyo bari mu rungano rw'abantu bakiri bato. Bite?
Ni sawa.
Urakomeye?
Ego.
Witwa?
Nitwa Laduse Irakoze.
Laduse Irakoze. Laduse Irakoze, ubahe?
Mbaha nyene ku Mugara, Komine Rumonge.
Anye ku Mugara. Ehe, ndakubona turavye bano bantu bari hano bari abantu bakuze bahumuye. None ko wowe uboneka ko umengo uracari muto, ni guki washoboye kuza muri ano mazi?
Naje ngaha mu mazi kwiryohera nyene kuko n'amazi aryoshe cane, uriko urayoga urumva uruhutse. Je ni ku bwanje, muga ku bandi sinzi ivyabo, gusa hari abo usanga bagwaye baje nyene kugira imitsi iba irimwo itafo yaragatanye nyene, ukaca usanga barakize.
Baragatanye ukuntu.
Benshi turakunda guhura nyene bavuga ngo twarakize.
Uramaze kubona umuntu yaje ngaha agwaye akava ngaha akize?
Ego, benshi cane ahubwo nyene uraza isomeni iyi ukaza iyindi, ukaca umusanga aha ngaha, ukaca usanga amerewe neza, kare atashobora no gutambuka.
Mbega woho nimba hari abantu bashobora kuba bagwaye izo ngwara, baganga barabarekura bakavuga ati nimugende ku mashuha kugira mukire izo ngwara?
Ahubwo benshi abo tuganira bavuga yuko abaganga babahaye imiti yose ishoboka ariko bitakunze ko bakira, ubu barambiwe n'imiti yo kwa muganga, ariko kuva bashitse ngaha bumva aragahenga.
Twabonye abatama hajya bagirirwa massage, nawe uragenda kugira massage hajya?
Wapi, je nta massage ndagirirwa kuko déjà je ndashobora kugira siporo ngaha nkumva ndakomeye, nta massage noja kugirirwa.
Ni abantu uramaze kubona bari ngaha baza bakagira ikibazo bashitse muri ano mazi, ari nk'ubwa mbere bashitse?
Ego, baramaze kubaho benshi, ndamaze kubabona. Riso araza mu mazi akumva aguma aryoherwa cane, kumbe umutima uguma wiruka, akaca usanga ararabiye, mugabo barabaterura bakaca babashira harya.
Nta muntu aragira ikibazo nk'ico gucikanira hano muri ano mazi mu mateka umaze kumva canke ivyo umaze kubona?
Oya, Bamaze gupfira ngaha gusa nyene arahendwa bisanzwe gusa gusa naho ne bamusize ko amazi akanya arakira canke bakamuha jus.
Agatakaza ubwenge. Okay, reka tugushimire Raduse kuri kano kanya uduhaye. Mbega abajene nka wewe batarashobora gushika hano hantu ni kahe kamo batera?
Akamo nobatera nuko nabo boyahurumbira ano mazi kuko n'amazi aryoshe, hako woja mu muziki kuja ku bindi kwiryohera mu bindi, aya mazi ni meza cane. Ica mbere uraryoherwa, ica kabiri akakugirira akamaro mu mubiri, ukarara umeze neza, nk'ubu nza kurara nk'akanyana.
Okay, bakunzi ba Nicko TV, mbandanya mukurikirana bino bintu bikorera bera ngaha ku mashuha. Turi kumwe n'undi mu papa tubona ko ari kwibeki yashoboye gushika kuri ano mazi y'amashuha, ashobora kutubwira akazina kiwe, hama tubwire amateka y'ano mazi n'icatumye ashobora gushika hano.
Nitwa Nduwimana Aloise, hama nkaba naje mva i Bujumbura. Nahuye n'ikibazo c'isanganya cyo kuvunika umugongo, hama ngira problème y'ama nerfs, imitsi, hama nkaba naje kwa aya mashuha ari kuri mu Rumonge muri Kumugara. Naje bivanye nuko mfise ikibazo c'imitsi, ngomba kugira ko nari mfise ibinyanya vyinshi mu maguru bidahera. Naje muri bandangiye ayo mazi kugira ayo mazi ko afise akamaro, kugira ayo mazi aguma ashushe, kugira nshiremo amaguru numve uko ashobora kumera. Hanyuma nkaba mfise ubuhamya nemeza yuko kuva ntanguye kuyajamwo, ko naje ku munsi wa Mungu, no munsi ni ku munsi wa gatatu, nkaba mfise ubuhamya yuko ntanguye kumva mu maguru ntanguye kuba sensible, hama nkumva ko n'imitsi iriko iratera neza, aho imitsi nayumva idatera neza idahagara, aho namva ntatonekara natoneka. Aya mazi vraiment ni ngirakamaro, nabonye afise akamaro kanini cane. Yego.
Umaze ikiringo kingana gute kugira ubone izo mpinduka zose?
Maze iminsi, no hari ko ari iminsi 4, ni iminsi 4 guhera dimanche nashitse ngaha ku munsi wa Mungu, hanyuma gushika no ku munsi wa gatatu numva ko hari impinduka, kuko ndashobora kwideplaça numva ntafise ububabare, kuko narababara cane mu mugongo. Ayo mazi afise akamaro ko yashobora no kunkanda mu mugongo.
Mbega ninde yoba yarakurangiye hano? Barabaganga canke n'abantu barigeze kuza ngaho bamaze amateka yabo?
Cyane cyane n'abantu b'abagenzi twagiye turahurira ahantu mu bice bitandukanye, ko nari nsanzwe ngomba nagenda muri sauna nibaza ko iyo mitsi yozibuka, mugabo abari muri aba twagira na sauna barampanura ati woja mu Rumonge ari amazi yo gufasha gusumba sauna. Hanyuma n'umudokiteri twahahuriye w'umugenzi niwe yaciye anyorienta ati woja hariya ahantu ho gufasha imitsi yoshobora kuzibuka.
Dr. mwahuriye muri sauna nyene?
Twahuriye muri sauna, umudokiteri niwe yaciye ampanura iyo mpanuro yo kugira nze muri aya mazi y'amashuha yo mu Rumonge.
Donc bivuze yuko muri uno mwanya urumva yuko hari akarusho n'ikintu ciyongereye cyane bivanye nuko wari umeze.
Ego cane, hari akarusho kuko ubu ndashobora kunama nkumva ko ntababara, nkashobora kwicara, naho nicara iminota, naho nicara nk'isaha imwe, ubu ndashobora kwicara amasaha 2 canke 3 nicaye n'abantu ko ndayaga, mugabo kandi nicaye isaha imwe naca numva mbabara nkaja nja kuryama, mugabo ubu numva ko vyarangiye, biriko birasa n'ibiko birahera.
Okay. Mbega aho ugiye wumvise ayo makuru ati no ku mashuha harakiza, harashobora kukuvura, n'amakenga wahagiriyeho?
Eka nta makenga nahagiriye, nuko umuntu yagwaye ashobora kuja kugerageza aho ariho hose, yumvise umuti ateza kuwurondera. Rero naje nkuje kurondera umuti, nari nje kugerageza kugira ndabe ko nshobora uko bimeze, uko hashobora kuba impinduka ku magara yanje.
Okay, twagira nk'akamubotera abantu baba bafise ikibazo nka wewe canke abantu baba bafise ibibazo bitandukanye vy'amaguru, imitsi, pasi batubwiye ati za rhumatisme, za diabète, biki, ingwara nyinshi, nikaye kamubotera abo bantu?
Ego, notera kamo abandi baba bagwaye nkatwe, vraiment bafise problème z'imitsi, nk'abafise hari ingwara yadutse ubunye gutera ifata abantu batoyi n'abakuze yitwa AVC, ugasanga umuntu abaye paralysé igice kimwe c'ukuboko canke c'ukuguru, bigashika. Hama abandi nabo usanga bageze nk'ama accident, ugasanga ufise iyo ngorane, ufise problème y'imitsi, ibinyanya bidahera. Nobahanura yuko boza barumviriza bakaza kwirabira ubwiza buri mu Rumonge bijanye n'amazi avura.
Okay, bantu mwako murakurikirana Nicko TV, twari kumwe n'umupapa yaduhaye atugira igishinga naye cyuko yashoboye gukumva yuko ari akarusho yashoboye kuronka kuri ano mazi, akaba ateye akamo n'abandi bantu bose baba bafise ingorane z'imitsi, bagize ama accident, afise ingwara za paralysie, yuko boza hano. Reka tubandanye tumushimira kuri ino gishinga naye yaduhaye, na tubandanye tumwifuriza kugwarakira.
Ego, murakoze cyane, nanjye ndashimiye Nicko TV kuko muragize neza cyane kugira tuvuge ico twabonye muri aya mazi, kuko turafitiye ubuhamya. Murakoze cyane, muhezagirwe.
Amen, amen.
Bendrick alikuwa anajaribu kupiga story na baadhi ya watu ambao wana ushuhuda wa kile ambacho kinafanyika hapa. Tumeona kuna mzee ambaye pia alikuja hapa akiwa bado mgonjwa, lakini baada ya kuwatumia maji akapona au vipi, na saizi anaendelea vizuri. Lakini pia kuna baadhi ya kina mama ambao pia na wao walikuja katika hali ambayo sio nzuri, umeelewa kwa uzuri, eh? So far wanaendelea vizuri. Maji yako hapa yanatiririka na sisi tuko hapa au vipi? Kwa sababu hiyo basi acha na sisi tukinge alafu tunywe au vipi? Mimi naitwa Traveler Bank kwenye Instagram, Facebook na Twitter. We end out there kwa sababu lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho au vipi bana? Eh? So big shout sana kwa Nicko TV kwa sababu ndo mchongo mzima unakopatikana kwenye Facebook, kwenye Instagram, Twitter, lakini pia kwenye YouTube channel, popote pale ambapo utasubscribe, utalike, comment na kushare worldwide. Lakini pia big shout sana ziende kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Rumonge kwa sababu ametusupport for a lot kukamilisha documentary hii kuweza kukamilika. Shout out nyingi sio pia ziende kwa kijana anaitwa Detama, CEO wa Super Diamond Studio kutokea Rumonge, amekamilisha mchakato umeenda poa man. Okay, haina noma sana bana. Shout out pia nyingi sana kwa ma cameraman and ma editor ambaye amefanikisha pia mchakato kwenda poa, anaitwa Boy Chris aka Muha kutoka eneo la Kibondo Kasulu. Eh bana, till next time, we out your Burundi, Rumonge, we out your blessed. Dar es Salaam, Tanzania, we're taking over and this is how it's getting down. Some more fire. Let the fire burn it up.